Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mimi naitwa Mwanaasha Nurudini Juma Mtei, mnufaika wa TASAF. Mimi nashukuru sana mpango wa TASAF uliponitoa mpaka sasa hivi hapa. Kwanza maisha yangu yalikuwa ya chini sana, nilikuwa na familia ya watoto 6, nikawa mimi ndio baba, mimi ndio mama, mwenzangu kidogo tumekwazana, mwaka ni wa 4 huu, naishi peke yangu na familia yangu. Mpango huu wa TASAF ukanisaidia nikiwa nimejifungua watoto wangu wawili mapacha, Karen na Clarence, ambao wako la pili sasa hivi. Ikawa tumekozana na mwenzangu amenitelekeza na hapo ameondoka. Lakini nashukuru Mungu nikawa nimeandikwa TASAF, nikaanzana nayo kidogo kidogo, nikikoteza kuku, nikiekeza. Bahati nzuri Mungu akajalia nikawa na majogoo kama 6 7, nikauza, nikaanza na mbuzi moja. Mungu akasaidia nikakoteza koteza mpaka nikapata mbuzi 5, zikafikia 6 hivyo hivyo zikizaana na kuku zangu, ikafika kama kuku 30, nikawa na bata 20. Lakini sasa hivi hapa nikajenga nyumba paa mbili na baraza. Mwaka jana ile nyumba bahati mbaya imechukuliwa na upepo. Kwa hiyo sina pa kuishi. Nimeomba hifadhi naishi na familia yangu ambao watoto wako sasa hivi niko nao hapa ni wanne. Huyu mmoja Paulo ameenda chuo. Alikuwa amepasi kwenda chuo Dodoma, akaniambia mama, hii chuo mimi naomba niende chuo ninachokitaji mimi. Ili akili yangu imenituma nikasomee chuo fulani. Nikamwambia sawa mwanangu, lakini maisha yangu ni ya chini. Ni ya duni, nitaweza? Akasema mama, jaribisha, hutaweza. Muombe Mungu utaweza. Basi ila mwaka jana ilivyo mwezi uliopita ilivyokuja nikashindwa kulipa hata shuleni. Ikabidi ndugu zake nisiwalipie chakula. Nijitahidi na mbuzi niliokuwa nazo na kuku. Nikachanganya changanya hapo na mtaji wangu wa biashara, ikabidi nimlipie nusu muhula ili aende shule. Kwa hiyo nashukuru TASAF imenitoa mbali. Nilikuwa kila nikipata hela ya mwezi naekeza bati mbili, naekeza bati moja, naekeza bati mbili, naekeza bati moja. Bahati mbaya ile nyumba mwaka jana ilichukuliwa na upepo. Sasa nimejiokoteza okoteza mtaji nilionao hivyo hivyo kidogo kidogo nikapata tofali. Nimeanza nyumba nyingine, nimeshindiwa hapa sasa maana mtoto ni wa shule, familia inahitaji kula. Basi nimeshindiwa hapa sasa, ibidi niombe hifadhi kwenye nyumba ya kuishi nyingine.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.